Hello, karibu katika YouTube channel yangu. Kama hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment pia katika comment section. Leo naelekeza namna. Jamani, kwanza hebu angalia hapo hiyo picha ambayo imekuja hapo katika screen yako hiyo. Hiyo picha ni ya picha ya lile dude la mgomba, ni toto la mgomba hilo. Hilo toto la mgomba, jinsi utakavyolifanya kumdhibiti, kumweka kwenye kiganja, kumfanya asitoke, kumfanya asichepuke. Yaani inafanya kazi yote na pia kumrudisha mpenzi. Sasa sijui wewe utakuwa upande gani ambao unataka kuitumia hiyo huo gomba unaoliona hapo katika picha. Mimi katika video yangu nitakutolea mfano wa gomba lako. Tafuta gomba kama hilo uliona kwenye picha. Ukishapata gomba kama hilo ambalo limeinamia chini hilo, tunataka kulichukua hilo liloinamia chini kabisa, lilo kama vile limeinama kidogo hilo. Utachukua, utakata na kutoa maganda yake katika hilo dude jekundu. Ukitoa yale maganda yake, chukua yale maganda yake uyaanike. Kuna njia mbili ya kufanya. Kuna njia ya kuanika, kuna njia sasa. Hiyo njia sasa ya pili nitakayokuelekeza sasa hivi. Mfano maganda yako ndo haya hapa, umeyatoa katika gomba lako lile. Umeshalitoa katika gomba lako, unataka kutumia kwa muda huo, mwanamume, bwana wako au mkeo au mpenzi wako anakusumbua au anakuzingua. Utachotaka kufanya, utachukua haya maganda, utatafuta moto, hata majinga mawili yanafaa jamani, hata matatu. Utachukua moto, utachukua hivi, utaweka katika moto wako pap. Ukishaka katika moto wako, tafadhali uwe na chumvi ya mawe karibu na wewe. Ukikosa chumvi ya mawe usifanye kama utatumia moto. Ila kama hautatumia moto, yani tutakuanika, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ukitumia moto, utachukua na chumvi ya mawe. Huku itakuwa ganda lako, haya maganda yako ya ndizi yanaungua, na wewe kuna unaweka chumvi ya mawe. Lakini huku unaongea, unasema kabisa, nataka mpenzi wangu utulie, unipende, we fulani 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 fulani. Unamtaja na jina lake, yani anaitwa nani, yuko wapi, unafanya nini, unafanya nini, unamtaja. Kwa hiyo sasa ukiwa unamtaja, hii chumvi itakuwa inaungua shoga yangu. Ikiwa inaungua hii chumvi itakuwa inalipuka lipuka. Ikiwa inalipuka pale unasema ulipuke moyo na nafsi yako na moyo wako, basi unipende mimi. Kama unaona kama yuko mbali amekuacha, unasema ukafanya nini, unasema, lakini uwe makini kwa sababu tunachoangalia, tunaangalia hii dawa yetu. Itakuwa hii itakuwa inatoa moshi na hii itakuwa inalipuka. Kwa hiyo zitakuwa zimechanganyika kwa pamoja. Tukamaliza hapo, ukiona maganda yako yameungua vizuri kabisa, chukua maganda yako yatoe katika moto vizuri, hakikisha hayaungui sana ili kusudi uweze kuyapata. Haya hapa, twanga. Kama ukikosa kutwanga unaweza toka pikicha hivi kama mimi ninavyopikicha hapa, lakini kama hivi unaweza kupikicha hivi au unaweza ukatwanga, kwa sababu ukitwanga ndio njia nyepesi zaidi. Ukishatwanga utapata unga. Ule unga wake ule unaofanyia kazi mbili. Kwanza kabisa ule unga wake unaweza ukauchoma, ambako ukiuchoma utauchanganya na chumvi ya mawe. Hii hapa chumvi ya mawe. Utasema nimekuinamisha kama ulivyokuwa mgomba, unipende, unisikilize na kila ninachokitaka unitekelezee. Yaani mimi ndio nimekuwa na sauti kwako. Pia utachukua haya maganda haya bila chumvi ya mawe ambayo imetwanga twanga, utachukua utamkuwa unamwekea kwenye juice au kwenye chai au kwenye chakula. Kama hauishi naye bwana wako wewe au mpenzi wako mwanamke, hakikisha hata siku unampelekea hata juisi ka zawadi, hata siku moja moja, mwenzangu zawadi inafaa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana, itakusaidia kumdhibiti, akupende, asitoke nje ya ndoa na mdumu katika mahusiano yenu. Kwanza siku hizi mtoto wa kike au wa kiume kuachika umetaka mwenyewe. Maana siku hizi ukisema wewe usifanye, mwenzako anafanya. Kwa hiyo hapo ni balaa tupu jamani. Kwa hiyo wewe shogangu, kama unaweza kufanya fanya, kama huwezi ndio uache. Ila kama unapata nafasi fanya vizuri tu, mtu asikukatishe moyo ukasema sio kufanya sio na nini sio nini. Huyu anayesema kufanya sio na nini, huyo ndio mkubwa la maadui, huyo ndo anayefanya sana kabisa. Na huyo anayefanya utashangaa wewe hufanyi, mwenzako anamfanya kushtuka kushtuka, bwana wako ashachukuliwa. Kumrudisha mwanamume kazi au mwanamke akiondoka yeye kurudi, hiyo tena itakuwa ni kazi nyingine kabisa. Kwa hiyo tafadhali tumia kwa namna hiyo kwa kuwa umechoma. Ila kama utakuwa umeanika juani, jinsi ya kuanika juani, utaanika juani, hakikisha utaanika labda kwa muda wa siku 5, 6, 7, 8, 9 hadi 10, kwa sababu tunahitaji ile maganda yakauke kabisa. Ukishaona maganda yako yamekauka kabisa kabisa, najua kabisa jamani, Kwanza jamani, unaweza kupata chawa mweupe. Ukipata chawa mweupe, hey, umemaliza shughuli. Halo. Ndio hivyo shoga yangu. Sasa wenzangu, na sisi watoto wa mjini tena, watu tunaishi, watu wengine wanaishi Tanzania, wengine hawako Tanzania, wako nje. Unajua tena, kama uko zako nje au uko zako Tanzania, unaweza ukachoma peke yake haya maganda, alafu ukachoma, ukayakausha, alafu ukaweka ukamwagia kwenye chakula au kwenye chai. Kama uko nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi ni winter, lakini winter karibia inaisha, inaingia summer. Kwa hiyo sasa kama ni winter, tafadhali itumie kwa kuchoma. Kama utakuwa una yale makaa ya mawe ya kuchomea, chomea vizuri tu na utumie katika kumwekea katika chakula. Utamwekea kwa muda wa siku hizi, kwa muda wa siku 3 tu. Usizidishe shoga yangu, usizidishe, utashtukiwa na wakwe. Au usije ukashtukiwa na wakwe tena hapo ukanitafuta mimi ubaya. Mimi simo. Kwa hiyo wewe utatumia kwa muda siku hizi 3 kumrekebisha, atulie, akupende, akujali, akuhudumie na kila kitu. Kuna watu wameachika hapa. Kuna wameachika wana watoto, wameachika mwanamume bado anampenda, kuna mwanamume anamsumbua, anamrudia saa 8 za usiku, mwanamume anakazidi umalaya au mwanamke ni malaya, basi dawa ndo hii inasaidia sana jamani. Na huo mgomba ni dawa kubwa sana. Zipo lile dude lipo na dawa zingine za kuchanganyia, lakini kwa sababu kuna watu, kwa watu wa mjini sio rahisi kuzipata hizo dawa za kuchanganyia. Kwa hiyo ndio maana unaweza kutumia lenyewe kabisa na likafanya kazi, au unaweza kutumia na chumvi ya mawe kama nilivyoelekeza mara kwanza na vikafanya kazi kabisa. Kama utakuwa na swali naomba comment chini kabisa katika comment section. Pia utatoa mrejesho wako, usisahau kulike, pia usisahau kucomment katika comment section kwamba nawapenda sana. Tutaonana video inayokuja.